Chokoza be. Kwa hiyo uliamua kufungia nani vitumbua?
Havina kazi.
Mimi ndio maana mimi
Usikalawile basi.
Watu nimulie hapa hapa. Watu nimulie hapa.
Unakalawile jicho linatoka huko. Oya. Wewe kwa mwelewa.
Unaona ning'ata kwa hapa.
Wewe nisike.
Toa meno haya.
Dokta nisike huko. Wewe sikiliza, kuwa mwelewa basi sawa. Tuliza sawa. Yeah. Ni wanaume sio kugombana gombana. Lete tano hapa.
Maumivu.
Unajua nakupenda sana. Yaani umetokea kuziteka hisia zangu kiasi kikubwa sana. Na mpaka nikaamua kuchukua maamuzi ya kukutoa pale kukuleta kwangu ili tuje kuishi wote. Kwa maana nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu. Na ndio maana nimeamua kuja kuishi na wewe hapa.
Ah, okay sawa. Ila mimi hapa siishi peke yangu. Mimi naishi na mdogo wangu hapa anaitwa Kipunje.
Vipi hapo sister?
Salama.
Na mkubwa vipi?
Ah, fresh. Nakuaje mdogo wangu?
Kama sema nini? Mimi na maongezi na wewe ukimaliza kuongea na Shomi hapa.
Baridi mdogo wangu, haina shida. Ngoja nimalize kwanza kuongea naye, nitakushtua. Sema nini mdogo wangu? Huyu shemeji yako anaitwa Kipyuda.
Sema baridi hapo wenyewe, mimi nipo ndichi basi.
Basi sawa, haina shida. Kwa hiyo ndio hivyo bwana Kipyuda, na kingine nimejitoa sana yani kwa ajili yako. Umeona yule mwanamke pale nilikuwa naishi pale. Ah, yule mwanamke ndo alikuwa ananisaidia sana mimi. Na ndo alikuwa ananiweka mjini kwa mazingira yangu yote hapa.
Kibonge Mayele mpenzi wangu, na mengi sana kuongea na wewe, ila tu niseme kwa ufupi mpenzi wangu, naomba niwe na wewe tena, maana mimi najua kakaangu kakufanyia mengi, ila naomba mpenzi wangu, hayo yote achana nayo, nisikilize mimi, naomba uwe na mimi, ziangalie hisia zangu, angalia moyo wangu. Nakupenda sana Kibonge Mayele.
Wambone, mkataba wangu mimi na wewe nimeshaufunga. Kaa ukijua sikupendi, sikutaki. Nimechoka kuvumilia vipigo kutoka kwa kaka yako. Mimi sio mjinga kwa staili hiyo. Siwezi kuwa kama punda. Huu ni mwili. Sijui umeelewa? Kaa ukijua sikutaki Wambone. Na hapo unavyoniona naenda kwa mtu ambaye nimemuumiza bila mimi mwenyewe kujua. Sahau katika maisha yako.
Ila mimi nishachoka kukaa kijijini kwa sasa hivi, kwa sababu yani hakuna michongo, hakuna hela, hakuna chochote hapa kijijini. Na mimi siwe, yani nilikuwa naishi kijijini hapa sina nachokitegemea zaidi ya kuuza ndumu. Kwa hiyo maisha ya kuuza ndumu nishachoka sasa hivi. Natamani sana kwenda mjini nikaanze maisha mapya.
Usijali mpenzi. Mezali umenisaidia kutoka pale, basi na mimi nitakusaidia. Tutaenda tu mjini.
Basi sawa mchumba, mimi nasubiri tu hiyo siku ili twende mjini.
Oh, kaka mkubwa. Oh. Ukiingia town ujue hapa tunang'oka wote. Wewe uende town afu mimi kuniacha hapa sio kweli, wewe ukamu ujue.
Sikia mdogo wangu, wewe familia yangu wewe mwenyewe unajua. Yaani wewe mfupa wangu kabisa wa moyoni, si unaelewa? Kwa hiyo mimi siwezi nikaondoka hapa afu nikakusahau wewe mdogo wangu. Yaani mimi nitaenda kupambana ninavyojua mimi, lakini mradi nikija hapa tuishi kibosi mdogo wangu, wala huwezi kuishi kinyonge.
Hiyo Texas hapo yenyewe baridi, njoo tuongee basi hapa nyuma.
Baridi hamna noma. Oa, mamtu, ngoja nimsikilize dogo mara moja.
Sawa.
Sasa kwa nini umechukua maamuzi yao na unajua kabisa ule Shomi ulokaa naye pale ndio miongoni mwa wale ambao wamechukua gari lao na simu yao? Alafu dakika hizi unanitambulisha eti yule pale shemeji yangu. Sasa kama kweli umembelieve ule mchumba, eh? Kwa nini usimrudishie vitu vyake? Au usimwambie ukweli?
Sikutaki Wambone.
Kibonge Mayele, nisikilize. Mimi najua kakaangu kakukosea sana na kakufanyia mengi mabaya, najua yote. Ila pia niangalie na mimi. Sikiliza mimi moyo wangu. Siangalie hisia zangu. Kibonge Mayele nakupenda.
Achana na mimi.
Kibonge Mayele.
Wambone, Kuwa na viatu 10 haina maana uvivae vyote. Unaweza ukavaa kiatu kimoja tu kwa sababu ya mapenzi yako. Hicho ni kifurushi, unataka ukipeleke wapi cha mzigo? Eh? Tazama jinsi alivyo. Ni kibonge mayele, kitukutuku anaweza nini? Kwenye show hawezi, lakini hebu nitazame mimi. Mimi ni kimbaumbao, mwili mdogo, saundi ya bufa. Wembamba wa treni huu mama. Inakanyaga juu na mizigo kibao inabeba. Sasa wewe ni mwanamke ambaye baba yako alishaidhinisha, lakini kwa sababu akili yake haijatengemaa ndio maana nashindwa kupata ushahidi leo. Lakini wewe ni mwanamke ambaye nakufikiria sana katika moyo wangu.
Sikiliza mdogo wangu, sawa? Wale wenyewe maduu tu, sijui unaelewa? Yaani mimi mwenyewe nina plani zangu katika maisha yangu. Wewe unapenda tuishi maisha haya mdogo wangu au umelizika haya maisha? Sikiza mdogo wangu, mwenyewe hapa yenyewe namsikilizia mwanangu, si unajua? Yaani yule mwanangu akija pale aje alichepechepe lile gari alikatekate, mimi nikipata hela yoyote mimi kwangu poa tu. Si unajua nikipata milioni, nikipata 800,000 poa tu, kwa sababu plani zangu mimi nataka nifungue ubanda. Si unajua mdogo wangu? Yaani kwamba hapa yenyewe kuwe shebele shebele kuchangamke bwana, ubanda hapa laga uji, palaga uji, si unajua? Yaani kijiji kichangamke, umeona kijiji kilivyokaa. Alafu sio kinyonge, alafu vitengo vyote nitakupa wewe mdogo wangu, utastendia kipindi mimi nikiwa town huko na force mazingira yangu, si unajua? Sasa wewe unaongea nini? Afu wale wenyewe si unajua mazingira yao. Yaani mimi mchawi chochote kitu tu hapa yenyewe ninavyoongea na wewe namsikilizia mwanangu, yaani muda wote akitoka na huko akija, si unajua ili mradi watu pale waishi, si unajua akinikinda hata 500,000, hata 600,000, 700,000 poa tu, mimi napata ubanda vizuri na wanangu watapaka wanja vizuri tu ile ile, yani conscious mdogo wangu, usimaindi wala nini, na yenyewe maisha ujue.
Oh. Kumbe huo ndo mpango wako eh?
His wife to be Wambone.
Nisikilize MC. Nakuheshimu tena nakuheshimu sana. Si unanielewa? Sikupendi na sikutaki na siwezi kuwa na wewe. Nampenda Kibonge Mayele. Mbona unashindwa kunielewa wewe? Mimi hisia zangu zipo kwa Kibonge Mayele, sio wewe. Unajua unanikosea sana. Mimi wewe kaka yangu. Alafu pia baba yangu pia alishalikanusha ili kwamba mimi siwezi kuwa na wewe. Nampenda Kibonge Mayele. Wewe nakupeleka wapi? Ule utukutuku wake, ule si utukunyema, mimi ndo nimemuelewa, sio wewe babako. Mwangalie sura yake anajiandaa kung'onga. Mimi naenda na wewe wapi? Hivi, nisikilize. Leo naongea na wewe kwa mara ya mwisho. Sikupendi, sikutaki na siwezi kuwa na wewe. Siwezi kuwa na wewe.
Si kosa lake kunipenda, wenda simvuti. Nafasi mapenzi ninayempenda nipendi, na tena simfichi, najue ninayempenda ni yeye. Furaha amekatili, amenikatili.
Yaani mimi najitolea kukupenda, kukusaidia, kumbe una mipango yako chini ya kapeti. Hii ndo shida yenu ya wauni. Mkipendwa mpendeki. Mmejaa sana na tamaa. Yaani unataka kulikatakata gari la kakangu kwa sababu ya milioni 1. Mimi nitakupa milioni 2. Na yote kwa sababu nakupenda. Wewe ukitaka hivyo vitu vya kakaangu virudishe au usivirudishe. Ila ujue kabisa mimi nakupenda na nafanya hivi kwa sababu ya upendo wangu. Siwezi kuvunja upendo wangu kwa sababu ya vitu vya kakaangu. Ila unataka kujifanya muuni katika wauni. Mimi ni muuni zaidi yako. Na nimekupenda kwa sababu tu ulivyo ni muuni mwenzangu.
La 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 la. Jamaa nafsi inazama, macho yakiona, labda moyo.
Poa kamkubwa. Wewe rudisha tu vitu vyao bwana. Wewe fanya kama unarudishia mashemeji zao. Maana mchumba anakubelieve ile ile, afu mimi sije kuona mapenzi kama hayo. Cha kushauri wewe fanya hivyo, rudisha vitu vyao, mambo mengine yaendelee.
Unajua kamevunda kitu ambacho wewe ukifahamu. Mimi nina njugu yugu. Tena njugu yugu haijasimama sehemu moja. Kuna hizi za hapa, kuna nyingine za kwa karibu na ulimi, kuna nyingine zinakaaga sitaji. Asa ogopa sana njugu yugu ambayo inakaa sehemu ambayo sijaitaja. Hiyo njugu yugu inakuwa inanongwa. Umeelewa? Sasa yule rafiki yako kuna muda alikuwa ameshajaa kwenye 18. Nikanamwangalia kabisa hivi, kanikunja afu sura kaita mbele. Nikasema unaua. Lakini Nikamwonea huruma kwa sababu ya sura yako wewe imebebwa na huruma. Na ndio maana nikakuita pembeni kiutu uzima tuzungumze.
Ni kweli unachokakizungumza. Labda bwana Dr. Chisindano mimi nikueleze. Mimi Tunduru huko shuleni nilikokuwa ninasoma shule ya Ntambalala, mimi hapa nilikuwa ninaimba gospel.
Sio gospel, inaitwa gospel.
Gospel.
Angalia mate yako basi babangu.
Sawa. Mimi nimekuelewa ulicho yote uliyokayazungumza, lakini sasa wewe hapo mkorofi. Yule lazima aanze kulopoka lopoko kwa sababu ana zamana na ana uchungu wa vyeti vyake. Sijui umenielewa? Na kinachokamuuma yule vyeti vile alifanyaga chidole vile vya kufanya unaingiza chidole. Muhuri ule unakadumbukiza hivi unapamba hivi. Wewe usiwe mkorofi mkorofi.
Kitu ulichokifanya ni kitu kimoja cha hatari sana. Hivi ungeweza kupigwa na ndugu zake wenye hasira kali ingekuwaje? Maana pale nilikuwa mie na wewe, ingekuwaje? Au wangekuroga? Maana kuna uchawi wa ukoo na huo ni uchawi mzito sana. Naomba unisikilize sana ndugu wangu. Kitu ambayo inatakiwa katika hiki kipindi kigumu ni kukubaliana na matokeo na kuanzisha mahusiano mapya. Ya zamani achana nayo, usiyafikirie, yatakupa tu ma stress, yatakuvuruja vuruja hicho kichwa yako. Mwisho wa siku utakuwa umepumbazika, utakuwa huna kitu ya kufanya yote ya msingi.
Bazuka ndugu yangu, nimekuelewa kwa makini sana. Najua unanipenda kama kaka yako, na ndio maana muda wote huwezi kuruhusu kuiona huzuni juu yangu. Kuanzisha mahusiano mapya sio shida.
Yule alikuwa sawa na elimu yake unavyokanitazama. Sema kuni shughuli zetu hizi za utafutaji harakati harakati hizi. Tulikuwa kuna siku moja tunavua samaki mtoni. Sasa yule kuna samaki alimuingia tumboni. Njoo kwanza. Kwa hiyo umenielewa?
Sitaki kukuelewa. Sitaki kukuelewa babangu. Huo ni uongo wa kitoto. Tafuta toto zako, kaa nao, tuwatoeni vifuu, pikeni kula mbakishe baba, michanga kibao, matafuta na vile vindulandula mnaika pale juu kama mboga. Mimi sitaki kudanganywa hivyo. Umeelewa? Haya, mtu amezeka mbali afu kameza nini?
Mimi aliniingia mdomoni pelege.
Mimi nahitaji msaada wenu. Kama niliwasaidia kule mjini, basi na nyinyi mnisaidie huku kijijini. Mie nimekuja huku nina shida, nina matatizo. Lakini kwa sababu mmenipokea kwa migumi, mbilinge mbilinge, nimeshindwa hata kuambia tatizo gani ambalo lilikuwa linanisibu. Lakini kwa sababu wewe nimekuona kidogo uko timamu, sio mento, unaweza ukanielewa. Ni lengo na mazumuni ya kukuita huku pembeni ni kupanga mpango mkubwa tu, mpango thabiti. Si umeelewa? Mpango wenyewe ni kwamba yule nilikubaliana naye mimi nitamlipa 50%. Lakini kila ninapokwenda kwa mganga kuangalia nani kanifunga, na kuja kugundua kanifunga nyau. Nyau anataka eti mimi nimpe 70% pasipo kujitambua.
Inatakiwa utambue kabla ya kuanzisha hayo mahusiano mapya kwamba ulifeli wapi, ulikosea wapi mpaka mpenzi wako akatoweka mikononi mwako akaenda kuanzisha mahusiano mengine. Labda nikupe siri mdogo wangu. Mimi sio kama Lau alikuwa nipendi, alikuwa ananipenda sana tu. Na sababu iliyompelekea mpaka yeye kwenda kuolewa ni kwa sababu ya umaskini uliokithiri, na alikwenda kuolewa ili mradi aweze kupata pesa anipatie 200,000 nimtibu mama, na hatimaye niliweza kufanya hivyo.
Kumbe alifanya hivyo. Ndugu wangu, una haki ya kumpenda, una haki ya kulia na una haki ya kwenda kwenye harusi, maana alijitoa kwa ajili ya mama yetu.
Nikaona siwezi kumpa 70% pasipo kujitambua. Ndio maana alikuwa akipiga simu sipokei. Ila wewe nimekuona una akili timamu, nitakupa 14% alafu nitakuwa simpi chochote.
Hapo utakuwa umefanya vizuri kwa sababu mimi asilimia hizo ukinipa kwanza sitakuangusha. Sio, umenielewa?
Yaani ukivuta bange bora uvutie hadharani kuliko kuvuta chooni, unaweza ukawa mweu, sawa? Kwa hiyo usivute bange chooni, angalia uani. Ukiangalia uani maji yapo, angalia nyuma basi usichanganyikiwe, huku maji yapo na kata.
Bangi zimetoka wapi tena? Oh. Familia.
Ukimaliza hapo kuyabwabwaja, nenda ndani, chukua vilago vyako nyumbani. Talaka itakufuata nyuma. Talaka.
Talaka ya nini sasa?
Nimeamini binadamu hawana jema. Leo naonekana mbaya kisa wangu wema. Anajua penzi kitovu cha uzembe, ukipenda uoni, kumbe naingizwa mkenge. Aha, mimi ni mjinga sawa, ndio maana Unaninyanyasa sana, unanitesa wivu, mana kumbe sijapendwa naye. Mie nina ghadhabu na sijui niwaeleze vipi. Kumbe kuumizwa inauma, maumivu hayazuiriki. Wakati wa kucheka nilicheka naye, wakati wa kulia nalia mwenyewe, na wakati ninazo mimi nilikula naye, sasa nimeishiwa.